Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa makala zetu, na kwa siku hii ya leo tunawaletea makala Afya Kwanza, na makala hii inaangazia maradhi ya romatisma pamoja na waathirika wake. Waathirika hao wa maradhi hayo ya romatisma akiwemo ndugu Ali Abdallah Pandu na waathirika wengine wanaelezea wanavyosumbuliwa na maradhi hayo na dalili zake zilivyowaanza. Ndugu Ali Abdallah pamoja na waathirika wengine wameiomba Wizara ya Afya kuwapatia dawa na huduma nyingine ambazo hawazipati. Baadhi ya dawa wamesema wamekuwa wakizipata. Sambamba na hilo, wamewashauri wananchi wanapoona dalili za maradhi hayo ya romatisma wafike hospitali mapema kupatiwa matibabu.
Ni mkazi wa Fuoni. Fuoni hiyo anaita mambo nyumba moja, na umri wa miaka 40. Maradhi haya tongea nianze sasa, nitasema ni miaka 2.5. Yalinianza polepole na linianza kama mzaha tu hivi. Ilikuwa mara nitaamka na vimba mguu hivi, siku ya pili yake mara na vimba mikono, taratibu kana chukulia hali ya kawaida. Naenda hospitali nafanya vipimo, naambiwa sina tatizo lolote, maana nafanya vipimo. Kwa mtu akiniona ile hali ilivyo mwanzo atasema kutokana na kuvimba miguu hivi itakuwa labda hili tatizo la moyo au tatizo la figo. Basi nakwenda kufanya vipimo hivyo vya figo au vya moyo, nakuja naambiwa tatizo liko, niko vizuri, kwamba sina tatizo la figo wala la moyo. Matokeo yanakuja mazuri. Sasa ndo nimehangaika hivyo hivyo, nakuja saa nyingine maumivu makali ya mgongo, mabega humu, yani hizi sehemu za joint zote inakuwa yanauma sana. Kwa kweli nimehangaika mpaka sasa, saa nyingine nafikia mpaka nashindwa kutembea, siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote, itabidi nibaki nyumbani nianze kuuguza. Kwa vile vipimo vya hospitali, maana vingine ninavyo kama vipimo vya x-ray, vipimo vya moyo, vipimo vya kila aina, nimepima vingi, vyote vinaonyesha viko safi. Sasa itabidi kidogo tukaanza kuhangaika na mambo mengine. Upande wa pili, dawa za mitishamba wanaita. Natumia dawa za mitishamba, lakini pia kidogo tatizo, na huwa napata nafuu, lakini sijapona moja kwa moja. Napata nafuu nikitumia dawa, nikiacha dawa tatizo linajirejea. Ndo kuna siku nisafiri kenda zangu kufanya tiba hizo za miti shamba. Baada ya kumaliza nikarudi, nikaambiwa nikajiunge na kliniki fulani hivi Mnazi Mmoja inahusiana mambo haya ya viungo. Ndo nikajiunga huko, sasa natumia dawa. Ninapotumia hizo dawa, kusema kweli napata nafuu vizuri tu, na mpaka sasa hivi ndo natumia dawa, lakini ndo huyo dokta amesema hii dozi itakuwa inapanda kwa awamu, na ikiwa bado atanibadilishia dozi nyingine, kwa maana amenitia moyo, amesema haya maradhi yanatibika, na ndo tunaona ninapotumia dawa unafuu unapatikanika. Kwa hapa tena ndo tunasubiria, bado naendelea na hiyo kliniki, sijamalizia bado, au sijamaliza hizo dawa au sijamaliza hayo matibabu. Ya bado ndo tupo wangu kwa Wizara ya Afya, kutokana kama nilivyokuambia, haya maradhi mtu amekuanza muda mrefu, na kama amekuanza muda mrefu na iko yako serious, au ujue kama mtu pia vile vile umetumia kitu kingi au kipato kikubwa kwa ajili kushughulikia huu ugonjwa, kwa sababu ulikuwa uko tayari serious ni na unaonekana. Sasa wito wangu wa serikali, kama hizi dawa tunazoandikiwa na ikiwa hali basi wajitahidi serikali ziweze kupatikanika, maana ndio inakuwa mitihani kama hivi. Ukija huku mitaani ndio utakuja ambiwa kama huku kuna dawa mimi nimeandikiwa zinatakiwa 30,000. Kuna dawa nimemeza jana, hizo ndio nilinunua kwa shilingi 8,000. Au nakuta kama hivyo, na hali yenyewe saizi nafikiri wenyewe mnaijua sasa hivi hali.
Ulianza mwaka 2005 wakati niko Ya msingi ulianza kwanza mkono. Kuna siku nilichapwa shule, mkono ukawa umevimba hivi, lakini wakaenda piga x-ray, hamna mfupa wote uliovunjika, lakini ukawa tu unavimba. Baadaye ukaja goti, magoti yakawa kama yanavimba alafu yanaacha, tukawa tunatumia tu dawa. Lakini baada ya hapo tulienda kufanya vipimo hospitali, ndio wakagundua kwamba hii ni rheumatism au rheumatoid arthritis. Tukaanza kupata matibabu, tukatumia dawa kwenye hospitali hizi wanasema tiba mbadala hizo hospitali zenyewe. Kwa hiyo tukatumia dawa zile mpaka baada ya muda, maana ulivyopima ugonjwa ulikuwa una 6%, ikawa inapungua 5, 4, 3, 2, ilivyobaki moja, yule daktari akasema moja iache itajitibu yenyewe. Kwa hiyo tukaacha, tukaendelea na matibabu. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyoiacha ilikuja kurudi tena baadaye. Kwa hiyo ilivyokuja kurudi, lakini mwanzo havikuwa hivi, vilikuwa tu vizuri tu. Ilipofika mwaka 2010 na anaambia watakapoona dalili tu waende hospitali. Waende hospitali mapema, kwa sababu mimi pia nilienda hospitali mapema kabisa. Lakini baada hapo nilivyokaa sehemu ya baridi vile, maana ilinianza sehemu ambayo sio ya baridi, kwa Tanga huko. Lakini baada ya hapo nilipoenda kwenye baridi Mbeya, ndio kule baridi ilikuwa inanizidi, alafu mimi nilikuwa najikunja hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikijikunja ndio ilikuwa inazidi kuathiri. Kwa hiyo nawasihi tu wawahi matibabu na waendelee na matibabu, wasiache. Na pia kuna vyakula ambavyo wanashauri usivitumie. Vyakula kama nyama nyingi sana, vitu vya viwandani, hizi soda soda, juisi nini, vitu kama hivyo hutakiwi kutumia.
Naye Dr. Najma Yusuf Alawi kutoka katika hospitali ya Kivunge, na yeye pia akiwa mwathirika wa tatizo hilo, anaelezea kuhusiana na maradhi hayo ya romatisma.
Naitwa Najma Yusuf Alawi, ni daktari kutoka hospitali ya Kivunge. Maradhi haya kwa kizungu yanaitwa rheumatoid arthritis, Kiswahili chake ninavyofahamu inaitwa bardi yabis. Ni maradhi ambayo huweza kumpata binadamu yoyote na kwa umri wowote, wanaweza wakapata watoto, lakini mara nyingi sana hupata watu wazima. Husababishwa na, yani ndani ya mwili kuna cells ambazo cells zenyewe za ndani ya mwili wako hukuathiri parts za tunaita joints, huwa zinaathiri joints za mwili wako, different parts of the joints, lakini pia huweza zikaathiri viungo vya ndani ya mwili, yani tunaita internal organs, labda kama moyo, mafigo, maini na part nyinginezo. Aha. Dalili zake, huu ugonjwa mara nyingi hujikuta unavimba katika joints. Ukizungumzia joints, yani ni part inayounganisha mfupa moja na mfupa nyingine, ile sehemu ambayo inaunganisha, hiyo ndio tunaita joints. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata either uvimbe au maumivu makali. Hiyo ndio dalili yake kuu. Hata mimi ilivyonipata hii nilijikuta tu mkono umevimba katika joint hii ambayo tunaita wrist joint. Kwa hiyo nikahangaika kutafuta, kuna vipimo, kuna kipimo kinaitwa rheumatoid factor, lakini kuna chengine kinaitwa anti-CCCP ambapo hapa kwetu kwa kweli sijai kuona sehemu ambapo inafanyika. Kwa hiyo ukifanya hicho most of the time unakuta positive. Kwa hiyo ukijikuta joint hiyo imevimba na inakuwa ina maumivu makali, unaweza ukatumia dawa hizo painkiller zetu ambazo tunazozijua kama labda diclofenac au paracetamol au ibuprofen, ukapata yani relief kwa wakati ule tu, lakini baada ya muda unakuta tena maumivu yanarudi. Kwa hiyo inakuwa kuna dawa zake maalum, zinakuwa zinaitwa DMARDs ambazo zina deal na inflammation, kwa sababu manake ukienda kwa hiyo sehemu ya joint ambayo inahusika inakuwa inapelekea inflammation, manake au antibodies ambao wanazaliwa katika mwili wako wanakwenda na affect ile joints, kwa manake unakuwa unapata maumivu makali na uvimbe.
Kwa kutumia hizo dawa za maumivu tu zitafanya kazi kwa wakati ule tu, lakini ukitumia dawa ambazo zinahusiana na kwenda kuzuia wale antibodies wasifanye kazi vizuri, maanake ndio utakuwa unapata kidogo relief ya muda mrefu. Hamna tiba kwamba mimi nimepata haya maradhi nitumie dawa nipone moja kwa moja, hapana. Maanake utatumia dawa kwa sababu tayari ni seli za ndani ya mwili wako zinakuaffect wewe mwenyewe, zinakwenda zinaathiri hizi joint. Maana na kwa huna jinsi ya kuweza kusema kwamba natumia dawa inaondoka moja kwa moja. Hapana, utatumia dawa kupunguza ile maumivu tu na isiendelee kuathiri joint tena zikawa mbaya zaidi. Ndio inavyokuwa.
Na vitu gani ambavyo vinasababisha mpaka maradhi hayo ya kutokezea?
Yaani kwa kweli hamna nini maalum kwamba labda ukifanya kitu fulani au ukitumia kitu fulani, hapana. Hutokezea tu. Ndio maana tunasema yanaweza akampata aidha watoto au watu wazima. Mwili wako tu wewe mwenyewe tu unajikuta kwamba unapigana na seli zako wenyewe za katika joints hizi za mwili wako.
Kwa hiyo haina kinga,
Kwa kweli hakuna kitu maalum kwamba usitumie, kwamba labda kitu fulani usitumie. Hapana. Wewe ukisha kuyapata haya, tiba yake ni kutumia dawa. Manake ili uweze kufanya activity zako za kawaida, uweze kutembea na kufanya pirika zako nyingine, uweze kufua na kufanya pirika nyingine kama wewe na maisha yako, manake utumie dawa. Kama hujatumia dawa, maumivu kwa kweli utayakuta. Tena maumivu yake ni makali. Maana mimi mwenyewe siku nyingine hujikuta kwamba dawa sijatumia, lakini nikiamka najikuta mbona maumivu makali, nakumbuka dawa sijatumia. Lakini ukimeza unajikuta kidogo unakuwa unapata afueni na kila, yani ukishakumeza dawa na ukifanya activity zako unajikuta mwenyewe kidogo unachangamka. Lakini ukisema unapuuzia dawa, manake kwa kweli unafuu wake na kwa sio mzuri kabisa.
inakuwa inavimbisha viungo.
Na kwa sababu kama mimi ukiniangalia unaona vidole vitatu ukilinganisha na huku nafikiri kama unaona, sio unaona hizi zimevimba. Kwa hiyo mimi sikuweza kupata ile dawa mbadala kwa wakati ule, maanake mpaka hivi ikawa affected. Kwa mfano ingelikuwa situmii zile dawa, maanake hizi joint zote nazo zingeathirika, lakini kwa sababu tayari nimeanza kutumia dawa, maanake hii haitoendelea kwa affect na joint nyingine na nyingine, maanake ilipofikia hapa hapa inakuwa ndio hapo hapo, haisababishi viungo, yani joint nyingine kuharibika.
Ushauri kwa jamii
Ushauri
na maradhi haya.
mkubwa sana, yani ukiacha kutumia dawa umejikuta una matatizo, na kweli tunakutana na hizo kesi kwa sababu ilikuwa awareness kwa watu ilikuwa ni ndogo, watu hawaelewi, wanajikuta tu bwana maumivu, unakuta mtu ananunua kipanadol chake anakaa nyumbani, kumbe ile inakwenda inaathiri na muathiri na muathiri mpaka unakuta ile joint yenyewe kufanya kazi haifanyi tena. Kwa mtu akijikuta maumivu yanaendelea na kuendelea, anatumia dawa hapati unafuu, bora haja kutana na madaktari ambao yani kama hizi hospitali zetu kubwa kidogo, kwa sababu hospitali zetu kubwa ukiacha Kivunge na Makunduchi ambapo tayari elimu hiyo tayari imeshaanza kwenda kutolewa, kuna hospitali yetu kubwa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo waje wakutane na sisi madaktari ambapo tupo katika hospitali kama hayo. Baada ya hapo ndio kwa sababu tunaye specialist wetu, maanake tutamrefer huko zaidi kwa ajili ya matibabu endelevu. Ukiacha hilo, pia mazoezi pia ni muhimu. Ukifanya mazoezi pia inakusaidia, inakuwa hata maumivu kidogo inakuwa yanapungua. Lakini dawa mtu 2009 natokea kipindi hicho mpaka leo hii mimi natumia dawa.
Na upatikanaji wa dawa za hapa
Kwa sababu mwanzo sikuwa na attend kwa daktari huyu. Mwanzo nilikutana na Mcuba, yeye ndo akawa ananishughulikia, nilikuwa natumia tu dawa nyingi sana tu, nikapata unafuu ile. Sasa baadaye yule daktari ameondoka, mimi nikawa natumia tu dawa nyingine za inflammation, nikawa natumia skati kwa sababu ndio ipo kama nilivyokuambia, ukikata maumivu yapo unajikuta huwezi kufanya kazi, na ukisema tena unajiachia hivyo unakuta mambo yako haiendi.
Au.
Kwa hiyo baada ya kumpata daktari wangu huyu tena mwingine, kwa hiyo ndio yeye amekwenda ameniandikia dawa, lakini availability yake kwa kweli ni mtihani. Maana hizo nyingine ilikuwa kidonge 1000. Afadhali hizo kwa sababu hizo nitakiwa utumie kama inakuwa huna mpango wa kuzaa kwa wakati huo.
Inaitwa hizo dawa methotrexate. Kwa kidonge 1000 afadhali, lakini nakuwa na meza katika wiki mara moja. Kwa hiyo kidogo pia uwe ndio hivyo, kama tena hali duni nakuta mtu anakuambia mimi 1000 kuipata katika kila wiki labda, na hivyo vidonge vingine kama inakuwa hamna, inakuwa ni mtihani, umeelewa? Kwa hiyo na hivyo vidonge vingine navyo unakuta kama hivyo ninavyotumia mimi sasa hivi 1200. Kwa hiyo unakuta na availability yake ni ndogo sana hapa. Mimi kila ninapokwenda sivipati. Nimepewa maelekezo mambo ya dawa zinapatikana, mpaka sasa hivi ninawasiliana naye naona pia bado sijazipata. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mengi sana, yani awareness inakuwa ni ndogo. Na ili watu waweze kupata ile knowledge na kupata kutambua na wajue wanafanya nini endapo wamekutwa na matatizo kama hayo, maanake kwa kuna outreach programs, education within the television session hizo, kwa kunatolewa knowledge, lakini pia outreach program maana tu tunafanya mfano labda kama Kivunge na zile area zetu tu tunapanga bwana, within this week itakuwa tunafanya area fulani area fulani, tu tunatoa knowledge. Yani hilo ndio jambo muhimu sana sana sana. Bila hivyo inakuwa knowledge inakuwa kufika inakuwa kidogo sana kwa watu. Kuflex na kuextend, lakini hii siwezi, unaona limitation. Nafikiri ukiangalia unaona hii, yani hapa ndo mwisho, kwa sababu tayari hii ishakuwa affected na kwa huwezi kuifanyia kazi vizuri. Hata ukifanya kazi kidogo tu unajikuta tayari umechoka. Na pia vidole kama una
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi ambacho tunakifuatilia, na huu ndio mwisho wa makala hii ya maradhi ya romatisma. Mimi ni mtangazaji wako Abdallah Musa nikishirikiana na Hilali Kasim. Dr.